Wakitembelea shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, watendaji wa shirika hilo na mwandishi mtangazaji wa shirika la China Zakia Peng amesema ameridhishwa na ushirikiano uliopo wa muda mrefu na kuahidi kuonyesha vipindi vya shirika la utangazaji kupitia vyombo vya habari vya nchini China.
Sasa tuna kuja hapa kufanya matembelezi kisiwani Zanzibar ili kupanua ushirikiano uliopo baina yetu na ZBC. Maana tayari tumekuwa na ushirikiano mwema tangu jadi, lakini matarajio yetu ni kuwa tunataka kuimarisha zaidi, kusukuma mbele zaidi kwa ushirikiano huu kwa kina zaidi katika sehemu mbalimbali zikiwemo matangazo ya televisheni na ubadilishanaji wa habari na pia katika mawasiliano ya wafanyakazi na mambo mengine mengi.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa ZBC Salum Ramadhan Abdallah amelishukuru shirika la utangazaji la China na kutaka ushirikiano huo uliopo uzidi kuendelea kwani utatoa faida kubwa kwa ZBC.
Kwa muda mrefu kabisa shirika la utangazaji Zanzibar limekuwa na mashirikiano mazuri na wenzetu wa kutoka China, CMG, China Media Group, na kwa leo tunashukuru kwamba tumeupata ugeni huu baada ya kuwa tunafanya kazi nao tu kuwaonesha filamu zao, kuonesha utamaduni wa watu wa China wanaishi vipi. Kwa hiyo leo wameamua baada ya kumaliza huu ugonjwa wa corona, wameamua kuja kutembelea, kuja kuona tunafanya kazi vipi na kuweza kupewa mapendekezo vipi tufanye katika kuboresha mashirikiano yetu na kuweza kuboresha uhusiano wetu kati ya China pamoja na ZBC.
Shirika la utangazaji la China limetembelea sehemu mbalimbali na kupata maelezo ya urushaji wa matangazo ya vipindi na mambo ya kiufundi. Ni Juma Mbaruk, ZBC.